Hello mpenzi mtazamaji wa Donta TV, hakikisha una subscribe channel yako pendwa ya Donta TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu zinapouploadiwa. Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Yaani jicho lina kavu. Yaani nakuja mwenyewe ni sijaitwa afu nakuja. Unakaa wapi mgeni maeneo yapi? Sijawahi kukuona kabisa mimi machoni hapa.
Nakaa mitaa hapo nyuma.
Hapa nyuma hapa.
Ndio.
Sasa sikiliza. Mimi na jambo langu. Mimi na jambo langu.
Jambo gani?
Wewe mtu mzima unakuwaje unakwama? Wewe hujanielewa vizuri. Wewe unanionaje?
Sasa nitakuelewa vipi mzee kama wewe?
Mimi na uzee mwisho huko siku hizi mkata sio Chalinze. Unanionaje? Mimi ndo mambo yangu. Watoto kama nyewe wazuri. Fresh. Sasa sikiliza. Kwa sababu tuko hii sehemu mimi sio salama sana. Umeelewa vizuri? Nataka leo jioni nikupigie simu. Sawa. Simu si unayo?
Wewe mzee bwana unanipotezea muda mimi na safari zangu. Hebu ongea kitu cha point maalum, sio unaongea ongea tu hapo.
Sio nakupotezea muda. Sio nakupotezea muda. Umeelewa vizuri? Mimi nataka leo tuwe tuka champagne. Umeelewa vizuri? Tuka champagne, tule raha, tule bata. Ikibidi tuchane meli. Tuingie hata Zanzibar huko.
Wewe mzee una akili kweli? Au una wajukuu huko nyumbani kwako ndo unanitania mimi?
Mimi huu umri tu, mimi huu umri tu. Lakini mambo yani kama 50 cent mambo yangu ya hivi, mambo yangu ya kusnei. Wewe unakoma wapi mtoto?
Hebu mzee kama una wajukuu huko nyumbani kwako wa kuwatania, hebu niache mimi niende na safari zangu.
Tatizo lako uelewi. Huu umri tu. Wajukuu mimi kazi gani? Na shida nao. Kwanza mimi nimezaa mtoto huyu mmoja. Umeelewa vizuri? Mimi mtoto na mtoto huyu. Sasa unakwama wapi jamani? Tule zetu kale raha, tule bata, tule mvinyo, tuchane maji hata Zanzibar kama ikiwezekana.
Wewe una hela wewe hapo uliko unaonekana hata hela huna.
Sio na hela. Mimi na vijihela. Hebu angalia kwanza. Wewe usichungulie sana, unaweza kuwa taila. Unaweza kuwa taila. Hapa pesa ipo. Unaelewa vizuri? Namna hiyo. Namna hiyo.
Sasa mbona unaonekana kama vile mume wa mtu?
Mimi ya mtu na nembo usoni. Hebu angalia. Mimi ya mtu. Mimi sio mume, mimi huu zetu. Hapo mimi sio mume wa mtu. Mume wa mtu ana muhuri wewe.
Ah, wewe unaonekana kabisa mume wa mtu. So nikaja hapa ukaja kuniletea kama unajua mimi mabalaa sipendi, sipendagi kero na watu.
Anataka mabalaa nani? Anataka mabalaa nani?
Ah, wewe unaonekana mume wa mtu kabisa. Mimi sitaki bwana.
Sasa sikiliza. Umesikiza vizuri? Lile gari lako lile uliniambia limeungua engine.
Mume wangu hapa ndo kazini. Kwa hiyo mimi unaniacha nyumbani kuja kusimama na wasichana huku, si ndio?
Sasa sikilizeni.
Sasa umenitongoza
Hello?
Mke wangu tulia kwanza, tulia.
hapa.
Huwa na kelele huyu jirani yangu. Sikiliza. Wewe umeniambia engine inasumbua.
Sasa mzee mbona unaanza kunibadilikia tena?
Hivi
Si umenitongoza hapo umeniambia twende tukanywe bia.
huyu nani? Huyu nani unakwambia?
Wewe si utulie, huyu naye ana kelele.
Huyu nani?
Kama una chooni, sikiliza.
Unafanya nini hapa na mume wangu?
Sikiliza.
Hey, dada samani. Mimi mzee kanisimamisha hapa kistaarabu tu.
Hivi wewe mzee mbona unakuwa malaya sana?
Ameniambia tukanywe bia. Sijui ananiambia na hela, sijui magari, sijui na nini.
Nyumbani unaniletea hela tu ya mboga 500 unakuja unaombea wasichana muende tena mkanywe bia, si ndio?
Sasa jamani mke wangu, nimekwambia hivi, umesikia dada? Wewe engine yako unatengeneza. Hiyo spare tutaenda kununua taksi.
Wewe mzee injini inatokea wapi? Si umeniambia tukanywe bia hapa, mambo ya injini yanatokea wapi?
Niambie huyu nani?
Huyu mteja
Mteja mnasimama naye njiani, si ndio?
sasa tunaongea kiofisi, gari lako nalitengeneza. Umeelewa vizuri?
Wewe mzee mbona ovyo? Hilo gari limetokea wapi?
Sikiliza bwana. Huyu mke wangu.
Mnaniektia?
Umeelewa vizuri?
Mnaniektia?
Huyu ni mke wangu. Lakini mke gani hajui kupika? Akipika maharage yanaiva. Akipika nyama inaungua. Mtu gani anaunguza nyama?
Haihusiani. Na dada, naomba uende.
Sasa mke wangu kwani ugomvi jamani?
Wewe mzee kumbe mume wa mtu ulitaka wewe mke wako aje alete mabalaa, tungefumaniwa gesti.
Sasa mke wangu jamani, sikumaliza pia kesi.
Ningekuchomea ndani leo. Ah, twende nyumbani. Twende nyumbani.